Vijana wakiendeleza ukatili namna hiyo. Naam, sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo chama cha wanahabari wanawake nchini Kenya kimelaani vikali ukatili wa polisi dhidi ya mwanahabari wa Mediamax Catherine Wanjeri aliyepigwa risasi Jumanne alipokuwa akiripoti maandamano mjini Nakuru. Akizungumza wakati wa mkutano wa wadau wa habari, mkurugenzi mtendaji Queen Tambori amesema wanahabari wana mchango mkubwa katika vile vile habarisha umma na kuwajibisha serikali ipasavyo. Hivyo hawapaswi kutishiwa wanapokuwa katika majukumu yao. Chama hicho pia kimeshtumu kutekwa nyara kwa mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho. Litaja vitengo vya unyanyasaji kuwa mashambulio ama shambulio moja kwa moja kwa waandishi wa habari na mashambulio dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari.
The Association of Media Women in Kenya, AMWIK, in the strongest terms possible, condemns the police brutality against Mediamax journalist Wanjeri Kariuki and senior Macharia Gaitho and the rest of the other journalists who have faced police brutality ever since the protest against the finance bill happened in Kenya. This act of violence is not only a direct attack on one journalist, but also a blatant assault of freedom of the press, a cornerstone of the Kenyan democracy. We call on the Kenyan police to conduct a thorough and speedy investigation into these incidents. Those responsible must be held accountable to the full extent of the law. Journalists are vital in informing the public and holding power to account. Journalists must be allowed to do their jobs without fear of intimidation or violence. AMWIK calls for immediate and speedy investigations and arrests of police force engaging in brutality, attacks, and harassment of our journalists. We are calling upon the government to establish clear protocols for media engagement during protests, ensuring that journalists can perform their duties without fear of intimidation or violence.
Na kwingineko, baraza la maimamu na wahubiri nchini CIPK.